Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kama unafuatilia mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na picha kali za mastaa Amin na Lina wakiwa katika mandhari ya kuvutia. Picha hizo zimezua gumzo ikizingatiwa kuwa wawili hao waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, wengi wakijiuliza kama kweli wameamua kulirudisha penzi hilo lililovunjika miaka mingi iliyopita. Ukweli ni kwamba wawili hawa walikuwa location katika msitu wa Magamba wakitengeneza video ya wimbo wao mpya unaofahamika kama Nimenasa. Akizungumza wakati wa uchukuaji wa picha za video hizo, Amin anasema ameamua kufanya kwenye msitu huo ambao upo chini ya wakala wa huduma za misitu TFS baada ya kuvutiwa na mazingira yake, na amekuwa na shauku ya kutangaza kivutio hicho cha utalii.
Sana. Kwa haina haja ya msanii wa Kitanzania kwenda kufanya video sijui South, sijui video kwenda kufanya wapi. Wanavyoifuata huko, hapa vipo mara tatu yake au mara nne yake, na ni vizuri zaidi ya vile wanavyoifuata nje. Kwa mfano kama hapa Magamba, kama unavyoona waterfalls, au sio bwana? Maji yanatiririka kama kawaida, mnafuata huko, lakini huku pia vipo kwa msitu wa Magamba, Tanga kushoto, au sio? Mimi nawapenda sana, tushirikiane kwa pamoja kutangaza utalii wetu wa ndani, kwa sababu unatusababisha hata uchumi wetu kukua. Pia ni sehemu ya ajira vile vile kwa watu ambao wanatupeleka sisi kutazama tazama wale magaidi, au sio bwana?
Na naye anashindwa kuficha hisia zake kutokana na vivutio alivyovikuta kwenye msitu huo na kuwapa neno wasanii wenzake.
Kitu ambacho kimenishangaza na nimekiona ni cha tofauti kwamba tumeshazoea, naongelea kwa sisi wasanii, tumeshazoea kwamba kuona wenze, yani tunaangalia kwenye TV, oh, jamani umeona ile waterfalls au umeona sijui ile miti ilivyokaa, umeona nini? Tunaacha kufanyia ndani vitu vyetu, tunaenda kufanyia huko, hali ya kuwa ni vitu ambavyo hata wenyewe sisi tunavyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwanza mimi kimenishangaza kiukweli, kwa sababu ni kati ya watu ambao nimejikaliaga tu huko, sijawahi kusema labda niamue niende sehemu nikaangalie Tanzania yetu ikoje. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ningependa niwaambie ndugu zangu au Watanzania wenzangu wote kwa ujumla kwamba kiukweli tuna katika utalii wetu wa ndani tuna vitu vingi sana vikubwa ambavyo sisi wenyewe kama wenyewe ndo tunaongoza kuto kuweza kuonyeshea watu wajue kwamba nini tunachojivunia katika nchi yetu. Na cha kushangaza tena kingine ni kwamba ni aibu tunapoona kwamba wenzetu wanatoka nje wanakuja hapa leo, kwa sisi tuko hapa hapa ndani na tumekaa tunasikia tu bwana bwana. Kwa hiyo mimi ninachopenda niwahamasishe Watanzania wenzangu, tupende vya kwetu, tupende kujifunza, tupende kuzunguka, tuone Tanzania yetu iko vipi na ina nini na nini, lakini Tanzania yetu ina vitu vingi vikubwa ambavyo hata mimi mwenyewe nimekuja kushuti video yetu huku nimeshangaa kwa kweli.
Ujio wa wasanii hawa unamkosha mhifadhi mkuu wa msitu huo na kuwaita Watanzania wengine kutembelea.
Nzuri na vya kipekee. Kuna maporomoko ya maji, kuna miti aina mbalimbali, kuna maua, kuna wanyama aina mbalimbali. Kuna pia utalii wa kuimarisha viungo, kutembea ndani ya hifadhi. Yaani kuna activity, kuna kazi nyingi wanazoweza wakafanya wakafurahia katika maisha yao. Kuna kuweka kambi, kuna kufanya picnic, wanakuja na familia, wanakula chakula, wanaenjoy mandhari nzuri, hali nzuri ya hewa, vitu vingi sana. Tunawakaribisha sana waje kutembea.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa mawasiliano wa TFS Tulizo Kilaga anaeleza sababu za kuwafungulia milango wasanii kutumia misitu kwenye kazi zao.
Kama mabalozi wa kuwaonyesha wasanii wengine kwamba wanatumia nguvu kubwa sana kwenda kutafuta maeneo, mazingira ya kushutia video zao, ambao mazingira hayo yapo ndani za hifadhi zetu 17 zilizopo hapa nchini Tanzania. Na maeneo yetu yanafika kirahisi. Yaani huhitaji kutumia nguvu kubwa sana kuumiza kichwa mtu wa location kutafuta si location na nini. Unaweza kufika katika ofisi zetu za TFS ukaeleza kwamba mimi nataka mazingira haya, video yangu nataka iwe hivi iwe hivi, mazingira haya mnaweza mkanisaidieje? Sisi tutakusaidia kukueleza mazingira. Ukitaka muonekano huu basi nenda labda Kalambo Falls, ambayo iko Sumbawanga.
Upo hapa na wataalamu wanaendelea, hawajatoa nani jibu kamili kuwa lakini utaalamu yani uchunguzi unaendelea kubaini kuwa kweli unatibu.
Lakini ukitaka muonekano huu njoo Magamba, ukitaka hichi nenda Pugu Forest. Misitu iko mingi mikubwa, misitu minene. Kwa hiyo hata kuna wasanii wa filamu ambao wanaekti hizo wanasema movie za action, wengine wanaweza kawa wanahangaika, wakawa wanaona picha wanatamani kuact movie kama wanavyoona zile movie za Amazon, sio movie za Komando Kipenzi zilivyo.
Kwa hiyo huwezi ukaenda ukaandika tena unaendelea kubaini kuwa huo mti kweli utatibu kinyume, lakini tena ni ukombozi wa
Tunayo misitu minene mikubwa iliyopendeza ambayo ina mazingira yale.
Msitu wa Magamba ni miongoni mwa misitu 17 iliyo chini ya TFS, ikiwa ni kielelezo cha utalii na ikolojia.
Kamera, kamera selfie.
Wapi kamera? Kamera selfie, kamera, kamera selfie.
Subscribe MCL Digital.